Kwa hivyo kuna Yerusalemu wa mbinguni.
Mbinguni.
Sasa mambo haya mpendwa, tutaendelea kuyaangalia na tutaendelea kuyaelewa zaidi tunapoendelea kujifundisha, maana hii ni sehemu ya kwanza, na ni kweli utakuja kuona ya kwamba mambo haya ni hakika na ni ya kweli. Mambo haya ni hakika na ya kweli. Sasa wacha tupige hatua, maana tumeona ya kwamba Yerusalemu ama mlima Zayuni. Kwanza tuangalie mlima maana yake ni gani? Maana amesema mlima Zayuni. Mlima maana yake ni gani? Hebu tuweze kuangalia kitabu ni cha Isaia, Isaia 2 aya yake ya 2. Mlima maana yake ni gani?
Kitabu ni kile cha Isaia 2:2 inasema, na itakuwa katika siku za mwisho,
Inasemaje? Na itakuwa katika siku za mwisho.
mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima.
Anasema itakuwa katika siku ya mwisho mlima wa nyumba. Oh, kumbe mlima maana yake ni nyumba. Sasa hebu sikiliza pia vile Paulo pia anajaribu kusema katika Timotheo wa kwanza 3 aya yake ya 15. Sikia, maana amesema mlima wa nyumba ya Mungu utainuliwa.
15.
Sasa sikia, mlima maana yake ni gani? Maana amesema mlima wa nyumba ya Mungu. Nyumba maana yake ni gani?
3:15 Timotheo wa kwanza inasema, lakini nikikawia,
Inasemaje? Lakini nikikawia.
upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu,
Oh, Paulo anaambia Timotheo, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kwenda katika nyumba ya Mungu,
iliyo kanisa ya Mungu aliye hai,
iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
nguzo na msingi wa kweli.
Kwa hivyo nyumba maana yake ni kanisa. Na Isaia alikuwa amesema ya kwamba mlima wa nyumba ya Mungu utainuliwa katika siku za mwisho. Kwa hivyo kumbe mlima wa nyumba ya Mungu, kanisa la Mungu, katika kipindi cha mwisho litainuliwa kuliko makanisa mengine yote duniani. Sasa mlima maana yake ni kanisa. Kwa hivyo tunataka tuweze kuelewa mambo hayo. Pia tunaweza kuthibitisha katika kitabu cha Mika 4. Mika 4 aya yake ya 2.
Kitabu cha Mika 4:2 inasema, na mataifa mengi watakwenda na kusema.
Inasemaje? Na mataifa, hebu soma fungu la kwanza.
Fungu la kwanza inasema, lakini itakuwa katika siku za mwisho
Inasemaje? Lakini itakuwa katika siku za mwisho
ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara
ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya nini?
juu ya milima milima,
Kwa hivyo maandiko inatuambia kwamba mlima wa nyumba ya Bwana katika siku za mwisho utawekwa imara juu ya milima,
nao utainuliwa juu ya vilima,
na utainuliwa juu ya vilima,
na watu wa mataifa watauendea makundi makundi.
na watu wa mataifa. Rafiki yangu, ningependa nikwambia kwamba katika kipindi hiki cha mwisho watu wanaweza ona ya kwamba kazi ya Mungu haitafanyika, lakini Mungu amesema mataifa watauendea mlima wa nyumba ya Bwana makundi makundi, tauendea makundi makundi, maana mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa kuliko milima yote, yaani makanisa yote, yaani makanisa yote. Kwa hivyo Yesu amesimama juu ya mlima Zayuni, na tumeona mlima Zayuni ni Yerusalemu ya wapi?
Ya mbinguni.
Ya mbinguni. Sasa wacha tupige hatua. Acha tupige hatua. Turudi katika Ufunuo 14 aya yake ya kwanza.
Ufunuo 14 aya yake ya kwanza inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni,
Inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Zayuni,
na watu 144,000 pamoja naye,
na watu 144,000 pamoja naye,
wenye jina lake
wenye jina lake.
na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Sasa kuna jambo ambalo pia ningependa tuelewe hapa, maana Yohana anaonyeshwa watu 144,000 wakiwa pamoja na mwana kondoo, na walikuwa na jina lake, jina la mwana kondoo na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo watu 144,000 wana jina la mwana kondoo na jina la baba yake, na hilo jina limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Sasa watu wanaweza kujiuliza maswali mingi, kwani jina la mwana kondoo ni gani ambalo limeandikwa katika vipaji vya nyuso za watu 144,000? Pia mtu anaweza kujiuliza, kwani jina la baba ni gani? Lakini pia leo tungependa tuweze kuelewa Biblia inasema kitu gani. Sasa jina, maana wako na jina la baba na la mwana kondoo katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo kwanza tunatangulia kuangalia kipaji cha uso maana yake gani, kisha turudi tuangalie jina la mwana kondoo na jina la baba ambalo wako nalo ni gani. Sasa tunatangulia kuangalia kipaji cha uso maana yake gani. Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 11:16. Hebu sikiliza Biblia vile inavyosema.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 11.